Siku ni masiku ya furaha. Mwezi wa Shaabani kwa ujumla unajulikana kama mwezi wa Ahlul Bait alayhim afdal salati wassalam. Kwa nini? Kwa sababu mwezi wenyewe Mtume anasema Shaabanu shahri, Shaabani ni mwezi wangu mimi. Kwa upande mmoja, Shaabanu shahri katika kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shaabanu shahri katika kujiweka karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia Shaabanu shahri katika kujiweka karibu na vile vipenzi vya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kuwa karibu na Ahlul Bait, miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kuwa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni majalisi na mikusanyiko hii ambayo ndani yake hutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hutajwa Ahlul Bait zake na hutajwa yaliyokuwa mema na kukatazwa yale yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sasa ninaomba nitumie fursa hii kukupeni pongezi na hongera sana kwa mazazi ya watakatifu hawa ambao wameyapamba masiku haya ya mwezi wa Shaabani kwa kuzaliwa kwao, wameitia nuru na furaha nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wameung'arisha ulimwengu na dunia kwa ujio wao, na milango na kheri za na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikaienea dunia nzima kwa ujio wao, ambao si wengine, wa kwanza wao ni yule aliyezaliwa siku hii ya leo, ambaye kwa ajili yake tumejumuika na kukusanyika, ambaye si mwingine bali ni imamu wetu wa tatu, si mwingine ni yule imamu ambaye kutajwa kwake huzifanya nyoyo wakati wote zing'ae na kumeleleta. Kutajwa kwake hutukumbusha mazuri yote ya Uislamu na Waislamu. Kutajwa kwake hutukumbusha kuwa Uislamu umesimama kwa ajili yake, bali si mwingine ni Al-Imamu Al-Husaini ibn Ali hafidu Rasulillah wa ibn Fatimah Az-Zahra salawatu rabbi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwingine ni yule ambaye aliyeitendea haki kauli isemayo, ndugu wa kweli utamjua wakati wa nini? Wa furaha, wa shida? Wakati wa shida. Ndugu wa kweli utamjua wakati wa dhiki. Ndugu wa kweli utamjua wakati wa mitihani na matatizo. Ndugu wa kweli utamjua wakati ambao hauna wa kukufariji, alafu yeye akawa ndio wa kwanza kuja kufanya nini? Kuja kukufariji. Huyu ndio yule ambaye Imamu Sadiq alayhi salam wakati anataja sifa zake anasema, ni'mal akhi muwasi, kaka bora kweli kweli, ndugu bora kweli kweli, ambaye alitoa faraja kwa imamu wa zama zake, kwa Imamu Hussein salawatu rabbi wasalamu alayhi, ambaye si mwingine alijulikana kwa jina la Kamaru Bani Hashim. Yeye katika mabani Hashim ni sawa.
Vile unavyoimulikia dunia si mwingine ni Abul Fadl al-Abbas mwana wa Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yeye kazaliwa tarehe 4 mwezi wa Shaaban, wakati yupo amezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa Shaaban. Jina lake linatosha kumwelezea kuwa yeye ni nani. Wale ndugu zangu wenye Kiarabu cha alfabau, Zainul Abidin.